Sasa kukutana na mtumishi mwinjilisti na atatuambia kwa nini tupo hapa siku ya leo. Kaka, inakuwaje?
Salama mtumishi wa Mungu.
Nzima, lakini
Ya, niko salama kabisa, namshukuru Mungu.
naona leo ni siku njema kwako kiongozi.
Kawaida kabisa, leo ni siku ya sherehe yetu sisi Washilambo, Washimwenda, kwa sababu hakuna sherehe ambaye ni tamu kama hii ya leo.
Au sio?
Kwa hiyo naipenda sana na hii ni kabila yangu, lazima niwepo hapa.
Nafikiri upo hapa kwa muda mrefu, lakini tungetamani kwanza kujua wewe ni Mshilambo, lakini wewe ni kabila gani? Wewe ni Mshi nani kwa sasa hivi?
Mimi ni Mshimwesa upande wa Washimwenda. Mama yangu ni Mlala Mshimwenda. Kwa hiyo kama niko hapa ujue kwamba hii hapa ni familia ya Mshimwenda.
Mshimwenda. Kwa hiyo nyinyi kama Washimwenda mmejipangaje?
Washimwenda tunawakilisha tu vizuri na hakuna kabila ingine ambaye inawakilisha vizuri kwenye dunia yote mzima. Washimwenda tuko vizuri, cha kwanza tuko watu ambao tuko smart, alafu tunajipenda na tuko watu ambaye tuko na matalent nyingi sana. Kwa hiyo kitu kama na hicho.
Na nimesikia kwamba Wabongo wamewapiga chini Washimwenda.
Hawawezi hata kitu chochote kwa sababu Washimwenda ni watu ambao walizaliwa kabla ya makabila zote zile.
Au sio?
Ndio kabisa.
Kwa hiyo Washimwenda ndio watu ambao wana vibe nyingi sana hapa au vipi mwanangu?
Hata ukiangalia sura za Washimwenda ziko tofauti na sura za wengine, kwa sababu Washimwenda wana vibe fulani ambaye Mungu amewapatia kwenye maisha yao.
Au sio? Na vipi unaweza tuambiaje kuhusiana na vibe ya leo, sherehe ya leo wewe unaionaje?
Yaani vibe ya leo iko tamu tamu sana. Yaani kuna muda hata sijaelewa hapa nilipo. Na hapo hivyo bado mimi sijaimba pale. Na nikiimba pale itakuwa ni hatari.
Na nimesikia kwamba wewe utaperform baadaye.
Ya, nitaperform baadaye, nitaimba nyimbo mbili. Kwa hiyo everybody be ready, mtakwenda kubarikiwa sana.
Au sio? Neno moja basi kwa watu wote ambao wamemiss moments kama na hii ya siku ya Bolambo.
Kama kawaida. Kitu nataka niwaambie tu watu ni kwamba Mungu awabariki sana na wale wote ambao walikuja na wale ambao sio Washimwenda, wale ambao sio kabila hii hapa, Mungu akwenda kuwabariki sana. Tuko pamoja sana na shukrani, shukrani kubwa. Tunashukuru maana kumejaa watu wengi sana ambao tulikuwa tutegemei, lakini Mungu amekwenda kutusaidia.
Shukrani sana kwa muda wako.
Yes, asante sana.